Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ebwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao Yanga watakwenda kuwatema mwishoni mwa msimu huu ama katika dirisha kubwa la usajili msimu wa mwaka 2023 2024, na ile orodha ya wachezaji ambao watakwenda kusajiliwa kwa ajili ya kwenda kuimarisha kikosi cha Yanga Sports Club msimu mpya 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe unajivunia kuwa mwanafamilia wa Yanga, hebu nenda katika eneo la kulaiki, kalaiki video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment wewe ni mshabiki wa Yanga ukiwa maeneo gani, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki katika engo zote za dunia hii. Alafu ka comment hapo chini wewe unaipenda klabu ya soka ya Yanga kwa asilimia ngapi? Kwa hiyo nenda ka comment kama ni 100%, sema mimi ni Yanga 100%, naipenda Yanga kwa 90%. Kwa hiyo ukifanya hivyo utadhihirisha kuwa wewe ni mwana Yanga kindakindaki ama mwanafamilia halisi, mwanafamilia wa ukweli wa Yanga Sports Club. Sasa kuelekea katika dirisha hili kubwa la usajili kupitia kocha mkuu Mohamed Nasreddine El Nabi, wenyewe hupenda kumuita Profesa Nabi, basi kwa upande mwingine tayari ameshafanya assessment ya kikosi chake katika orodha ya wachezaji ambao watakwenda kusalia nao na orodha ya wachezaji ambao hawahitaji ndani ya kikosi chake msimu mpya 2023 2028 na nne. Na malengo ya Yanga Sports Club ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwenda mpaka hatua ya makundi na kufanya vizuri katika michuano ya ndani ikiwamo kombe la ligi kuu ya NBC kutetea ubingwa wao, bila kusahau kwenda kutetea mataji mengine yale ambao watakwenda kushiriki msimu mpya 2023 2024. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji wazawa ambao Yanga watakwenda kuwatema katika dirisha hili kubwa la usajili. Wa kwanza ni golikipa nambari 3 Eric Johora. Eric Johora ni miongoni mwa magolikipa ambao kwa upande mwingine wanakwenda kumaliza mkataba wao ndani ya kikosi cha Yanga, lakini Yanga hawako tayari kumwongezea mkataba mchezaji huyu. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kuondoka mwishoni mwa msimu huu kama mchezaji huru. Alikadhalika kwa David Charles Bryson, naye pia anakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga kwa kumaliza mkataba. Lakini mchezaji mwingine ni Dennis Nkane, the Wonder Kid. Huyu Yanga wamepanga kumtoa kwa mkopo kwa baadhi ya vilabu vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara ili aendelee kuboresha kiwango chake, kwa sababu ukiangalia ndani ya Yanga kuna upinzani mkali wa kupata nafasi. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kutolewa kwa mkopo. Alikadhalika kwa Dickson Ambundo, mkataba wake unaelekea ukingoni, Yanga hawako tayari kumuongezea mkataba mpya. Kwa hiyo mchezaji huyu ataondoka kama mchezaji huru. Na Crispin Ngushi, mshambuliaji ambaye alijiunga na Yanga akitokea Mbeya Kwanza, naye pia Yanga itampa mkono wa kwaheri kwa sababu ya ujio wa mchezaji Clement Mzize ambaye anaonekana kuwa bora kuliko Crispin Ngushi. Kwa hiyo naye pia Yanga itakwenda kumuacha. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Yanga watakwenda kuachana nao mwishoni mwa msimu huu. Mchezaji wa kwanza ni beki wa katikati raia wa Mali Mamadou Doumbia. Beki huyu kwa mujibu wa kocha haridhishi na kiwango chake kutokana na ujio wa beki anaofahamika kwa jina la Ibrahim Abdullah Bacca, basi unamfanya kocha kujiamini zaidi na kuendelea kumtumia beki huyo. Kwa hiyo Mamadou Doumbia, kwa sababu ni mchezaji wa kigeni, Yanga watampa mkono wa kwaheri, alafu nafasi yake atakwenda kusajiliwa kiungo wa kukata na shoka ambaye atakwenda kuimarisha eneo la kiungo la Young Africa.
Ukiachana na Mamadou Doumbia, mchezaji mwingine ni Bernard Morrison. Super Bernard Morrison ameweza kuingia katika mgogoro wa kimkataba na kocha wake anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasir Nabi, ambapo tunaona Nabi haridhishwi na tabia ambazo anazifanya mchezaji huyu Bernard Morrison ndani ya uwanja, nje ya uwanja amekuwa ni mbishi kweli kweli. Na Morrison alisaini mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia Young Africa ama timu ya wananchi, na anakwenda kumaliza mkataba. Yanga hawako tayari kumwongezea mkataba mpya, kwa hiyo mchezaji huyu ataondoka Yanga akiwa free player, mchezaji huru pasipo kuongezewa mkataba mwingine. Ukiachana na Morrison, mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko AK47. Mchezaji huyu anamaliza mkataba na kikosi cha Yanga Sports Club, lakini za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Yanga kwa sasa kuna pande zinazojadili mchezaji huyu aendelee kubakia, wengine wakisema kwamba aondoke Yanga waingie sokoni wamtafute mchezaji ambaye atakuwa na kiwango kizuri mara kwa mara. Kwa hiyo Yanga watakwenda kumwacha naye pia Moloko, bila kumsahau Tuisila Kisinda alisaini kandarasi ya mwaka mmoja kuitumikia Yanga, mkataba wake unaelekea ukingoni, lakini ndio hivyo anapata nafasi mara kwa mara kucheza, lakini ndio hivyo huenda Yanga wakaachana naye kisha wakaingia sokoni kumsajili mchezaji mwingine mpya ambaye ataifanya Yanga kuwa bora. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji ambao kwa sasa inavyoaminika ni kwamba wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, wengine wakiwa katika maongezi ya kukamilisha usajili wa kujiunga na Yanga. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza katika eneo la kiungo ambaye atakwenda kuchukua nafasi ya Mamadou Doumbia ni kiungo wa kukata na shoka kutokea Brazil anayekipiga Singida Big Stars. Hapa tukienda kumwongelea Bruno Gomes Barroso. Bruno Gomes Barroso ni miongoni mwa viungo hodari sana wa kucheza anapokuwa uwanjani. Ana uwezo wa kucheza kama namba 6, namba 8, namba 10. Ni mchezaji ambaye pia ana uwezo mkubwa wa kushinda magoli ya set pieces, kwa maana kwamba faulo atakufunga, penati atakufunga. Mchezaji huyu kutokana na kiwango ambacho ameweza kukionyesha, basi Yanga wameweza kuvutiwa naye, na za ndani kabisa ukaribu wa Singida Big Stars na Yanga Sports Club unamfanya mchezaji huyu kukamilisha dili lake la kujiunga na miamba hii ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo Bruno Gomes Barroso ni swala la muda tu kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga na anakwenda kuchukua nafasi ya Mamadou Doumbia. Ukiachana na Bruno Gomes Barroso, Yanga Sports Club ipo katika hatua za mwisho kumkamilisha usajili wa Philippe Kinzumbi. Philippe Kinzumbi ni winga haswa, winga wa kukata na shoko. Mchezaji huyu anatokea DR Congo na aliwahi kuja hapa nchini Tanzania na kikosi cha TP Englebert Mazembe. Ana kasi kweli kweli, ana skills, ni mnyumbulifu. Mchezaji huyu Yanga wanaamini wakimpata basi itakuwa ni tiba tosha katika eneo lao la mawinga. Na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Bernard Morrison katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini ukiachana na Philippe Kinzumbi ambaye kwa upande mwingine mchezaji huyu anahusishwa kujiunga na Yanga, mchezaji mwingine ni Cheickna Diakite. Cheickna Diakite ni mchezaji kutokea Real Bamako akiwa anakipiga katika klabu ya soka ya timu ya taifa ya Mali, na mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa nyota ambao Yanga wanaamini kwamba wakimpata basi atakuja kuisaidia Yanga huko mbeleni, na hata sasa kwa sababu ya umri wake kuwa mdogo, ana umri wa miaka 21, Cheickna Diakite ameisumbua sana Yanga walipokutana katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezaji huyu anahusishwa kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka Yanga, na kocha Nabi ameweza kuvutiwa na uwezo wa kinda huyu akiamini kwamba atakwenda kuchukua nafasi ya Jesus Ducapel Moloko ndani ya kikosi cha Yanga, ambaye Yanga anakwenda kumaliza mkataba na Yanga hawako tayari kumwongezea mkataba mwingine. Ukiachana na mchezaji huyo Cheickna Diakite, mchezaji mwingine ni Katlego Otladisa. Katlego Otladisa ni winga haswa kutokea Marumo Gallants ya Afrika Kusini na ameonekana kuwa na ukaribu mkubwa na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na ikumbukwe mchezaji huyu anachezea Marumo Gallants ya Afrika Kusini, na mchezaji huyu Katlego ameonyesha mapenzi zaidi ya kutaka kuichezea Yanga kwa kile ambacho mwenyewe amevutiwa na jinsi ambavyo Yanga wanacheza. Kwa hiyo mchezaji huyu za ndani kabisa ni kwamba anakwenda kuchukua nafasi ya Tuisila Kisinda Ambaye Yanga huenda ikaachana naye mwishoni mwa msimu. Kama wakiendelea kusalia na Kisinda, basi Katlego Otladisa hatosajiliwa. Lakini wachezaji ambao mpaka sasa madili yao yamefikia kukamilika ni Bruno Gomez, Philippe Kinzumbi, Cheick Diakite, ambapo wachezaji hawa watakwenda kuwa replace ama kurithi nafasi za wale wachezaji ambao tumekuambia hapo awali kwamba Yanga watakwenda kuterminate nao mikataba. Hiyo ndiyo orodha ya usajili wa wachezaji wapya na ile orodha ya wachezaji ambao Yanga watakwenda kuacha. Nenda eneo la comment katika orodha ya wachezaji ambao Yanga wanaacha. Je, kwa upande wako unapokea vipi maoni yao? Na je, katika wachezaji wapya, je, Yanga waanze kumtambulisha mchezaji gani? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.